Na msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV, kwa majina ni Nurba zake ama unaweza kuniita HB, Dume la Rally. Hapa niko na vijana wawili, watajitambulisha wenyewe wanaitwa nani na wanakaa sehemu gani ama wanaishi wapi kiujumla. Naanza na upande wangu wa kulia, jamaa karibu, unaitwa nani na unakaa wapi?
Yeah, kwa majina mimi naitwa Rakbin. Yeah. Naishi hapa North Carolina, si naitwa Raleigh.
Okay. Na upande wa pili hapa?
Yeah, mimi naitwa Degea. Yeah, naishi Durham. Yeah.
Yeah, nyinyi ni vijana ambao mnaishi hapa North Carolina na nitakuwa nauliza maswali na yeyote yule ambaye atakuwa tayari kujibu basi atakuwa anajibu. Tumesikia kabisa hapa kwenu North Carolina kwa sasa hivi mmepatwa na msiba. Msiba huu ni wa nani? Yaani mna ukaribu gani na huyu mtu ambaye amefariki?
Yeah, mi kwa ngambo yangu hapo naweza nikasema msiba huu hapa umetufikia ni msiba wa kaka yetu Matie. Tunaishi hapa na kaka Matie ishakuwa takribia miaka 4 tuko hapa North Carolina. Sasa mwenyewe fariki kama vile mama yake, ya, ni mama yake wa kumzaa kabisa. Amefika hivi hajafikisha hata mwezi na amefariki ghafla tu. Na ndio msiba tuko nao hapa North Carolina hapa Raleigh kwenye ya, na tuna huzuni sana, yani ya, tunaumia sana kifupi, maana hatujaelewa msiba huu umetokea kivipi au vipi ya.
Yeah, kwa upande wako una ukaribu gani na huyu mtu ambaye amefiwa hapa ama huyu mtu ambaye amefariki?
Yeah, mimi niseme kwamba kwa ukaribu huyu hapa aliyefiwa nanili Blaza Matie. Yeah, kwanza Blaza Matie niseme kwanza kwa upande wangu mimi kifamilia ni bofu. Ana dada yangu, mtoto wa njomba wangu. Yeah, lakini tukienda kwa mazingira ya mpira sisi ule ni blaza. Na nikazoea kumuita blaza kisa mpira. Na tunaumia sana maana mama yake tulikuwa tunamhitaji sana na tulikuwa tunaongea naye baada ya kufika hapa alifanya tu kama wiki mbili, wiki tatu. Lakini tunashangaa sana amekufa tu ghafla tu, alafu sisi hatuelewi, alafu tuna huzuni sana watu wa North Carolina mzima, sio hata mimi, hata wewe pia hapo hivyo una huzuni, japo unajikaza tu kuendeleza TV yako, lakini sisi wote tuna huzuni maana ni kifo kimetugusa sisi. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, huyu hapa ni kaka yetu, kwa upande mwingine ni bofu. Ya, mambo kama hayo.
Ya, sasa kwa upande kama mambo kama na hayo tunaweza tukasema pole sana kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, na tunaweza tukauliza maswali katika misiba hii ambayo inatupata sisi jamii yetu ya watu ambao tumetoka huko Afrika, haswa haswa watu ambao wametoka Nyarugusu. Mnaweza mkasema kwamba tatizo ni nini ama shida ni nini?
Oh, mi kwa upande wangu hapo naweza nikasema cha kwanza Mungu amependa. Hata tukitanguliza kama eti kwamba wanaologa eti kwamba tumeloga, no. Mungu ndo amependa kwanza waanze kuloga. Maana wakianza kuloga kwanza wanatanguliza Mungu kwanza. Yeah, na hapo naweza nikasema kwanza ni Mungu amependa. Mungu amependa kumchukua tu. Yeah, kwa ngamo ndo hiyo.
Ya, kwa upande wako?
Ya, mimi kwa upande wangu mimi sijakuwa karibu na rafiki yangu hapo eti kwamba Mungu amependa. Kweli Mungu alisemaga eti kwamba kifo kitakuwa. Lakini tu tunaangalia mazingira ya kufa. Ya, brother, sio tu kwamba mimi naongea na wewe hapa sasa hivi alafu utoke hapa nisikie umekufa. Alafu niseme Mungu ndo amependa. Hapana. Hilo kabisa nimepinga. Kuhusiana na vifo kama hivi, tujiangalie sisi familia, kwa upande wa familia tujiangalie tunaishije, upande wa sisi wa Bondo, hata wasanii hawa vioo vya jamii wanatuimbia kama vile Otto Music anaimba eti kwamba sijui ngoma yake ipi ile pale anaimba. Kwa hiyo tuangalie mazingira ya kupendana sisi wa Bondo Babembe. Tuangalie mazingira ya kupendana. Sio eti kwamba mtu amefika tu ghafla. Unajua hatujui kama alikuwa anafanya nini kambini, lakini alifika hapa. Sasa alijikuta kwamba ameweza, imagine alijikuta anaweza, lakini kuna wengine kumbe kule hawalali kwa ajili yake ya. Unaona, hivi alifika Marekani anajikuta anaweza, sasa tufanye bado hajazoea nchi. Acha tufanye hivi. Inawezekana yote. Kwa hiyo mimi kifo kwangu naangalia kifo kinakuja kwa namna gani. Alafu nikitazame tu kwamba hichi kifo ninaweza nikachukulia ni Mungu, kwa maana hajaumwa baada hajaumwa mwezi, hajaumwa siku tatu, kufa ghafla tu alafu naanze kumpelekea Mungu lawama. Hamna hiyo, mimi yeye naipinga bro.
Yeah, kwa upande wako hapa umesema kwamba kifo inatokana na Mungu kupenda. Tunataka kujua kwamba Hasa hasa watu ambao wametoka Nyarugusu. Kuna watu ambao wametoka Kenya, Mozambiki, Awafi, Canada, tunasema huko Europe, tunasema Australia. Mbona kuna misiba kama na hii ambayo tunayopata sisi watu ambao tumetoka Nyarugusu hapa Marekani?
Ya hapo umeuliza poa sana. Misiba ipo ya watu ipo, lakini sie tunatafuta hii misiba ya wakati sie ni Wabembe, Mbembe amefariki, na wakati tunaweka hivi vikundi vya Wabondo kila state, na ndio maana tuko najua haraka tu kwamba Mbondo fulani amefariki state fulani, lakini na wao wako Warundi kama wana Warundi na Wanyarwanda sijui watoka Kenya, na wao wapo wana grupe zao na wanajua na wana misiba yao, na misiba yao iko mingi huko nao yeah.
Ya, Na
Lakini sio tu kwamba kwa sababu si ndo Wabembe tu kwamba tuseme tu kwamba no, kila watu wako na ya na mambo yao.
sawa sawa, ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV, niko na vijana wa Raleigh na umepata maoni yao, na hayo ni maoni ambayo wametoa wao kwa kuhusiana na misiba ambayo tunayopata hapa Marekani. Na kwa sasa hivi North Carolina tuna msiba mzito kabisa wa mama aliyetuacha, mama wa kaka Matie, ambaye hata wiki 3 hazijafika, yani hazijaenea kabisa kufika hapa Marekani, bado ni mgeni kabisa. Na unaweza kusema chochote kile kwa watazamaji, Mr. Rakbin,
Ya, mi naweza nikasema watazamaji mzidi kutufuatilia sana kupitia hii TV ya
Dope News TV.
Dope News TV ya mnaelewa kidogo hapo inakuwaga ngumu mara sijazoea kuitamka. Ya na ndio hivyo, lakini na mtupe pole sana, si watu wa North Carolina tuna msiba mkubwa sana. Mama yetu amefika hapa hajaneza mwezi amefariki tu ghafla, hajaumwa. Yani masikitiko makubwa sana, na msiba najua utasambaa kila state, watu watajua eti kwamba mama yetu atazikwa lini, na tulikuwa tunaomba tushirikiane babondo bote hapa Marekani tuwe kwa umoja. Asanteni sana.
Ya, na kwa upande wa huku unaweza kuambia nini watazamaji?
Ya watazamaji, mimi naweza nikawaambia kwamba tunashukuru sana na nitashukuru sana zaidi kwamba hii video ikisambaa na mkifuatilia sana kwenye TV ya Dope News TV. Ya, ila tu ni wataarifu kitu kimoja. Tuishi kwa umakini hapa Marekani, sio nyumbani kwetu, sio Ubembeni, sio Nyarugusu. Tuishi kwa umakini na familia zetu, tuache bifu. Mtu akifika sehemu, na ndio maana hatukwagi tunaendelea. Hivi ukiangalia, imagine kwenye makazi mengi hapa North Carolina, waliokuwa eti kwamba ma line leader, ma supervisor, eti kwamba ni Mwafrika, utakuta ni mtoka Lubumbashi, ni mtoka Kenya, ni mtoka Burundi. Sijawahi kusikia mtu eti kwamba ni supervisor hapa Marekani ni mtoka Nyarugusu au ni mtoka Kongo ya balaa ya wapi. Kwa maana ni bifu zipo nyingi sana. Kwa hiyo hayo yote sisi hatuwezi tukaongea mengi, maana Mungu amenichukua hivyo, basi hatuna jinsi. Niseme tu kwamba mzidi kufuatilia Dope News TV online na mashabiki wetu sote sisi tuko hapa, tuzidi kusubscribe na kucomment channel yetu ya Dope News TV. Ya, ndo hayo tu bro.
Ya, ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV, ni HB hapa ndani ya Dope News TV, na nilikuwa na vijana hapa kutoka hapa Raleigh, na kwa sasa hivi naweza kusema tutaonana wakati mwingine. Chao.